Mimi naitwa Justin Mwandu, ni mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Bima la Taifa Tanzania, kifupi tumezoea kuita NIC. Kwanza tulikuwa na ziara ya kwenda kumwona mkuu wa mkoa. Kwa kweli tumeheshimishwa sana kupokelewa na mkuu wa mkoa, na inavyoonyesha mkuu wa mkoa kwa kweli ana uelewa mkubwa wa bima, na huu mkoa una bahati sana kuwa na kiongozi ambaye anajua bima, na tumemweleza kwa nini tuko hapa, na amefurahishwa sana, na yeye mwenyewe amekiri kwamba kwa kweli kuna baadhi ya vitu, kwa mfano watu wana nyumba nzuri kabisa hawakatii bima, na yani ninavyokuambia anaelewa kwa sababu anajua hata gharama zake. Nyumba ni kitu ambacho ni, anasema nyumba, ada ya bima ya nyumba ni rahisi sana. Mfano nikitoa nyumba ya kuishi ikiwa na thamani ya shilingi milioni 100 labda umejenga, ili uikatie hiyo bima nyumba, ada yake ni kama shilingi 150,000 tu kwa mwaka, ambayo ni yani hiyo ni pesa ambayo unaweza ukatoka ukaimaliza bila kujua hata umeipeleka wapi. Nimekuja huku mkoani Kagera, nimekuja tu kwa ajili ya kuona, kwanza kuona mali za shirika ambazo ziko huku na kuona huduma zinazotolewa kama zinaenda jinsi ambavyo tunaletewa kwenye bodi, sababu bodi, jukumu kubwa la bodi wakurugenzi katika taasisi yoyote ya umma ni kuhakikisha kwamba inalinda mali za shirika na kuona kwamba huduma ambazo shirika hilo limepewa na serikali zinatolewa inavyopaswa. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia hizo mali za shirika na hali gani, na kama kuna mahitaji yoyote ya kuweza kuziboresha ili tuweze kufanya maamuzi ambayo ni informed. Na vile vile kikubwa jukumu la NIC ni kutoa kinga ya bima mbalimbali. Tuna bima kuu mbili. Kuna bima ya mali na ajali ambayo watu wengi ndio wanaijua, hasa hasa wanaijua magari, lakini kuna bima nyingi sana za mali na ajali, ikiwepo kinga ya moto na kinga za nyumba binafsi, majumba mbalimbali ya biashara na kadhalika na kadhalika. Kuna bima za maisha vile vile ambazo zinatoa kinga kwa mtu binafsi au vikundi, ili naye kuweza kumpa kinga ya kwa ajili ya familia yake au kujiwekea akiba, sababu bima ni mtindo, ni mfumo ambao unaweza ukakupa kinga tu ya maisha, vile vile ni aina ambayo inaweza kukupa njia ya kuweza kujiwekea akiba. Kwa hiyo kuna bima mbalimbali, kuna bima za elimu ambazo zinahakikisha kwamba mtoto anasoma shule kufuatana na malengo ya mzazi. Na mtoto anaweza akaanza shule sasa hivi, lakini baada ya mwezi miwili mitatu miaka, wakati bado anaendelea na shule, bahati mbaya mzazi Mungu akamchukua. Sasa huyu mtoto anaweza kukuta mara kwa wajomba kule anabangaiza tu, elimu yenyewe hapati vizuri. Sasa kuna bima ya elimu ambayo inatoa kinga hizo kuhakikisha kwamba mtoto anasoma na hiyo bima hiyo inalipa ada pamoja na baadhi ya matumizi jinsi atakavyopendelea mwenyewe mtu anayekata hiyo bima.
Kwa mfano ukiangalia bima ya nyumba, kwanza ni gharama yake ni nafuu, lakini ndo hatuweki bima za majengo kabisa kabisa. Sijui percentage wise inaonyesha ni watu wangapi wamekatia bima majengo yao. Magari tunakata kwa sababu kuna trafiki atatukamata. Kwa hiyo na gari ni gharama kubwa kuweka bima, lakini nyumba ni gharama ndogo sana. Lakini hatukati. Mtu anajenga nyumba hata ya bilioni 1 na ukienda haina bima. Lakini gari hata likiwa la milioni 50 litakuwa na bima. Kwa hiyo hii hamasa ambayo mmeanza nayo mwaka 25 nasema big up sana. Ongezeni nguvu.
Majina yangu ninaitwa Aristides Msheshe. Mimi ni meneja wa ELCT Insurance Agency ambayo iko chini ya NIC.
Leo tunamshukuru Mungu kwamba tumetembelewa na bodi ya NIC ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi. Amefika mkoa wa Kagera, lakini na katika ofisi yetu ili kuzungumza na sisi namna gani tunavyoendesha biashara ya bima, kujadiliana mikakati pamoja na changamoto, lakini lengo kubwa likiwa ni kutafuta namna nzuri ya kuwahudumia wa Tanzania. Na sisi tumekuwa tukifanya kazi na NIC tukiwa kama wakala kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Lakini tunapenda kushukuru NIC kwa jinsi ambavyo tunafanya nao kazi, wanatupa ushirikiano mkubwa, na hasa pale tunaporipoti kwamba labda janga limefanyika, fidia inakuwa inafanyika kwa haraka, ni chini ya siku 7. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo tunashirikiana nao na kwa jinsi wanavyotoa huduma nzuri, lakini pia wanatupa elimu namna ya uendeshaji wa huduma hizi za bima hapa katika mkoa wa Kagera.